Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni lazima tukubali, sio kila balozi zina fursa za kupata mitaji, mikopo ya bei nafuu, biashara na uwekezaji. Kuna balozi zingine wajibu wao mkubwa ni kutetea msimamo wa nchi yetu tu basi. Kwengine kuna mafursa chungu mzima ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa, lakini kwengine tunakwenda kuisimamia Tanzania tu, ndio ile nilosema first line of defense, kuikingia kifua Tanzania. Hivyo nisisitize kuwa mafunzo mtakayowaandalia kabla ya kwenda kituoni, nimesema mtawapa mafunzo hapa, hakikisheni sio mafunzo ya jumla jumla, yani one size fits all, kwa sababu hawa wanakwenda vituo tofauti vyenye mila tofauti. Nadhani kuna watakao kwenda nchi za Kiarabu hapa, na wale wote sijui Muhammad, Hasani, Hamisi, nani, hawa ndio wanakwenda nchi za Kiarabu. Wengine wanakwenda nchi mbalimbali nyingine. Kwa mahitaji yao sio sawa, siasa haziko sawa. Sa mafunzo mnayowapa yale ya jumla jumla, we balozi kazi yako hiyo, Jaribuni kuweka vitu angalau. Lakini bahati nzuri kwamba hawa hawakutoka hewani, nimewatoa huko huko walikokuwa, nimewapandisha tu wengine, lakini wengine walikuwa kwenye madeski yanayoshughulikia maeneo hayo wanayokwenda. Kwa hiyo kwa in a nutshell mnayajua yaliyopo, lakini tu ni kukumbushana. Sote tunafahamu kwamba miaka 1960 na 70 nchi yetu na nchi za bara la Asia zilikuwa na uchumi unaolingana. Hapa sasa tunazungumzia diplomasia ya uchumi, lakini over time wenzetu wametupita tena sana sana sana. Mfano mdogo tuchukulie Thailand, ambapo kwa miaka hiyo Thailand ilikuwa na GDP per capita ya dola 166 na Tanzania tulikuwa 165. Leo Thailand wako 7495 dola na sisi tuko 1227. Kwa hiyo wao wanaokwenda upande huo, mtuambie wenzetu wamefanya uchawi gani kwenda haraka hivyo, na sisi tunakosa nini? Tunakosa nini? Mentality au vitu gani? Tuna resource hatuzitumii au kitu gani? Mtuambie, mtupe wenzetu wamefanya nini na sisi tufanye nini. Ila niseme ni wazi kuwa wenzetu wamepiga hatua kubwa mno, na ukiangalia kwenye baadhi ya rasilimali kama vile madini, ardhi au ardhi yenye rutuba na ukanda wa bahari na maziwa, sisi tumewazidi nchi hizo, lakini bado wametushinda kwenye ukuaji wa uchumi. Sisi bado tunalegalega huko nyuma. Tatizo letu ni nini? Diplomasia ya uchumi ifanye kazi hapa, mtushauri. Na niseme kwamba hatuna budi kujiuliza tuliachwa wapi na sasa tufanye nini ili tuweze kusonga mbele kwa kasi kubwa. Hilo ni jukumu lenu nyie wanadiplomasia na wawakilishi wetu mlioko nje kufanya tathmini ya kina na kutoa ushauri na mapendekezo ili nchi yetu nayo iweze kupiga hatua kubwa kiuchumi na kuboresha hali ya wananchi wetu. Hatuwezi tukwenda tukawa mashahidi siku zote na kusifia nchi za wenzetu. Ripoti zinazokuja huku, nchi hii imekuwa, uchumi umekuwa kiasi hiki, sijui per capita hiyo, wanafunzi wanasoma bure mpaka hivi, lakini huna suggestions kutokana na hayo uliyoyaona. Je, kwako tufanye nini? Hakuna. Ndugu zangu, mwezi Novemba mwaka jana nilikutana na mabalozi kule Zanzibar na tulizungumza. Sasa tulizungumza mengi kule Zanzibar, nadhani tukapeana majukumu au tulitoka na maazimio, lakini mpaka leo sijaona ripoti yoyote inayosema utekelezaji wa maazimio au plani za mabalozi wale tulokutana kule Kwamba kila balozi amekwenda amejipangaje na mpango wake, mkaa waziri na mpango wake ukoje. Sasa katika nchi nyingine mabalozi wetu sijui niseme hawajui wanachokifanya, wapo tu, wapo tu. Nilishakutana na rais mwenzangu akanambia ndani ya nchi za Kiafrika, ndani ya SADC, akaniambia nibadilishie balozi uliyeniletea, hata kazini haendi, mikutano hashiriki, yupo yupo tu, hatuelewi, Tanzania hatujawazoea hivyo. Sasa labda ubadilishe. Nikamwambia nimekusikia. Lakini mabalozi wengine unawaona pale ambapo ujumbe wa Tanzania umekwenda kwenye nchi hiyo, anapokea wageni, anawasindikiza, anapanga ratiba, unawaona au unamuona siku za sherehe za kitaifa za nchi hiyo. Kawaida huoni kinachokuja useful kutoka kwenye maeneo haya. Sasa inawezekana pia labda na aina ya mabalozi tunaopeleka inawezekana. Na kama mnakumbuka, karibuni hivi nilitengeneza kamati ipitie wizara hii iniletee kasoro zilizopo, mazuri yaliyopo, wapi turekebishe, nini kifanyike vipi, ugawaji wa mabalozi, mambo mengi. Nimewapa terms nyingi of reference. Nimepokea draft ya kwanza, nimewarudishia hiki na hiki na hiki hakimo, wanaendelea kufanyia kazi, na nadhani hiyo ripoti itakapokuja basi tunaweza tukapata mambo ambayo turekebishe wizara yetu ili isimame vyema tuweze kwenda. Lakini nilikuwa nazungumzia ufanyaji kazi wa mabalozi. Kuna MOU tunasaini na nchi mbalimbali nyingi tu. Ukipitia kwenye list ya ma MOU na mikataba tuliosaini na nchi nyingi tu, lakini nyingi baada ya kusainiwa ziko kwenye shelf, hatujui status zake, utekelezaji unaendaje, hakuna, ziko tu. Lakini atakapokuja mtu kutoka hiyo nchi, mwaka fulani tulisaini MOU lakini ilifikia hapa, bado hapa hatujafanya hapa, lakini miaka imepita MOU haijafanywa kazi. Kwa hizo nazo mnakokwenda huko angalieni tumesaini nao vitu gani, vimefikia hatua gani, ili mkienda muwe mna kitu cha kusema. Kawaida mnapokwenda kupeleka zile hati za utambulisho, ukikaa na rais au mfalme wa nchi ile, mnazungumza mawili matatu ambayo aidha yametekelezwa, yako njiani, yako nusu, basi muwe mnajua kilichopo kule ni kitu gani katika eneo lako. Huendi tu hivi kibubububu, ukifika hati zangu hizi hapa, mimi ndio balozi, basi unakwenda kukaa kitako. Hapana, hatukupelekei hilo. Kuna tume za ushirikiano wa pamoja, Joint Permanent Commissions, ambazo nyingine huwa tunakaa na waziri, anambia tume hii mlikutana lini? Anasema tume hii nadhani tulikutana 2017 mpaka leo bado. Mpaka leo hatujakutana tena. Tatizo nini? Hakuna la maana, hakuna tatizo la maana. Wengine toka tulivyoingia nao ushirikiano, kama kumefanywa mkutano mmoja, mpaka leo hakuna. Sasa tume ile niliitaka, ile niliyoiunda, watuambie balozi ambazo bado zina maana mpaka leo na balozi ambazo kwa ushirikiano wetu hatuna haja kupoteza pesa kupeleka watu huko, au za kupandisha hadhi au za kushusha hadhi yao. Kwa hiyo hilo nalo mnamokwenda huko mkaangalie. Kwa ujumla niseme, nendeni kafanyeni kazi kwa matokeo, msisubiri matukio. Tukio limetokea ndo hapo unadaka, ndio sasa umepata kazi ya kufanya, kama vile vyama nilivyovisema. Nenda katengeneze mpango kazi, nenda kafanye kazi na tuone outcome ya hiyo kazi unayoifanya kule. Unajua nafanya nini? Hakuna feedback, wapo tu huko nje. Tunataka tuone feedback zinakuja. Pesa yetu ilipe na kinachotokea kule. Na hapa sasa, Waziri Mkuu, tukirudi nyuma kwenye yale matokeo na result za kuonekana, juzi tukiwa tunafungua tunazindua 5G, Nikupa maelekezo kuhakikisha kila wizara inafungiwa mtandao. Inafungiwa mtandao ili kazi zifanyike vizuri. Na kwa maana hiyo hapa nirudie hayo maelekezo kwamba sasa Wizara ya Mambo ya Nje iwe na dashboard inayoonyesha yote yale niliyoyasema hapa. MOU tulizoingia, mikataba tuliyosaini, utekelezaji, hatukutekeleza kwa nini. Dashboard kabisa, kila mtu awe anaisoma. Wewe uwe na password, mimi niwe na password niingie, CS awe na password aingie, makamu wa rais hivyo hivyo. Tuweze kusoma kilichopo huko kinachotokea. Vinginevyo tutakuwa tunafanya kazi kibubububu hapa. Hamna feedback, lakini mambo yanakwenda, fedha inatumika, hakuna kinachotokea. Kwa hiyo niwaombe sana mkabadilike. Lakini jengine, hata hii ambayo imewekwa sasa hivi. Juzi nilitoa mfano wa kufanya kazi, inakuja email, inatengenezwa kwanza iwe karatasi, karatasi tuwe kwenye folder, aifanyie kazi, aipeleke kwa ofisa anayehusika, mpaka ikitoka hapo ni wiki au wiki moja na nusu. Kumbe email ile ile mngeweza kupasiana, mkaifanyia kazi, mkija mkigeuza karatasi ikae record kwenye hard copy, hatua ilishachukuliwa. Lakini inageuzwa kwanza karatasi, izunguke, izunguke, desk officer, officer wa nini, tunapoteza muda. Na ndio maana mambo yakija kwangu yalishachelewa. Kama kuna deadline inaingia leo ofisini kwangu 2 days ni deadline. Kwa mnatupa sasa kwenda mabio. Kama ni kupokea mgeni au kama ni nini, tunakwenda mabio. Kwa niombe sana, tumieni hii mitandao katika ufanyaji kazi. Kama tatizo ni ujuzi, wasomesheni. Tafuteni walimu wasome hapo hapo ofisini kwao. Kuanzia saa fulani mpaka saa fulani tunafundishana kutumia hayo mambo. Tufanye. Ndugu zangu, mabalozi mnaokwenda na walioko. Kuna mabalozi ambao anakaa kwenye nchi moja lakini anaiwakilisha Tanzania kwenye nchi kadhaa. Sasa unakuta balozi huu hata ile nchi anayokaa hajaleta hata taarifa hiyo, au hakuna la maana lililotokea baina ya Tanzania na ile nchi aliyopo. Lakini bizi anazunguka kwenda kupeleka utambulisho kwenye maeneo mengine ya uwakilishi, wakati pale alipo hajafanya kitu. Sasa unaenda kuchokonoa ya huko, pale ulipo hujafanya jambo. Si vibaya, lakini we kule unakokwenda chokonoa umeiona fursa ambao Tanzania wanaweza wakaitumia. Kimbilia haraka, peleka vitambulisho vyako wakutambue, ufanye kazi. Lakini kama hakuna kitu na pale ulipo hujafanya kitu, bado unazunguka kuchu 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 kuchu, bado sijapangiwa huku, sijapeleka vitambulisho. Hata ukipeleka, productivity iko wapi? Tunataka tuone outcome, sio tu kutambulika kwamba uko hapo. Outcome ya kule uliko ni kitu gani?
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.